Well, ni wiki mpya kabisa, mwezi mpya. Waingereza au wazungu ndugu zetu wa Yes No wanasema it's another new beautiful day, another new beautiful week, another new beautiful month. Naomba niwatakie kila lenye heri ndugu zangu kwenye mwezi huu mpya kabisa, uwe mwezi wenye baraka tele kwenu ninyi. To be honest, mambo yanazidi kuwa mambo. As you know, mwishoni mwa wiki iliyopita ilikuwa ni Jumapili, Diamond Platnumz alizua niite taharuki au alizua gumzo mitandaoni mara baada ya kudai kwamba alishawahi kufunga ndoa na Zuchu. Watu wengi hapa tunasubiri part 2 sasa ikawaje, lakini up to now naona bado hajatoa part 2. Nimeona mashabiki wengi wa Zuchu wanafurahia kwamba Diamond amemuoa Zuchu na walihisi pengine hiyo Jumapili basi walifunga ndoa siku ya Jumamosi, kitu ambacho sicho. Ndoa inadaiwa kufungwa miezi 4 iliyopita. Hiyo ni according to Sheikh ambaye alifungisha ndoa hiyo. Wale ambao mlikuwa mnahisi ni kiki, sio kiki. Kwa hiyo ndoa ilifungwa miezi 4 iliyopita. Hapo anamaanisha kwamba ilifungwa around mwezi wa pili hivi. Kwa nini hicho kipindi chote Diamond hakuweka wazi, amekuja kuweka wazi siku ya juzi? Ni swali ambalo watu wengi tunajiuliza sana. Kitu ambacho kinatufanya baadhi ya watu nikiwemo mimi niamini kwamba hii ndoa inaweza ikawepo ni pamoja na posti ambazo zimekuwa zikipostiwa kupitia akaunti ya Snapchat ya Zuchu, za videos mbalimbali ambazo Zuchu akiwa na Diamond Platnumz. Mara tu baada ya Diamond kuposti kwamba alishawahi kumuoa Zuchu, kuna hii video ikapostiwa kwenye Snapchat ya Zuchu akiwa anadai kwamba yuko na mume wake na vitu vingine kama hivyo, na uso wake ukiwa na bashasha tele. Lakini pia kuna hii nyingine ambayo imepostiwa siku ya jana akisema kwamba Dina na mme wangu, kwamba wanakwenda Dina, anakwenda Dina na mme wake ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinanifanya niamini kwamba ndoa hiyo ipo. Na kitu kingine ambacho kinanifanya niamini ndoa hiyo ipo up to now ni kauli za kaka yake na Diamond Platnumz, namzungumzia Ricardo Momo. As you know, siku ya jana alifanya interview kwenye kipindi cha Mashamsham pasina shaka na kusema kwamba Diamond sasa hivi anakula matunda ya ndoa na anadai kwamba ndoa ni tamu. So vijana jamani, muoe, ndoa ni tamu. Anajilia mema ya nchi kutoka kwa mke wake Zuchu. Na tumeshuhudia upande wa mwanaume ambaye ni Diamond Platnumz wakitoa pongezi au kongole nyingi sana kwa mtoto wao Diamond Platnumz kwa kuvuta jiko ambaye ni Zuchu. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinanifanya niamini ndoa ipo. Sijui kama unanielewa vizuri. Na kuna baadhi ya vitu vinanifanya niamini ndoa huenda haipo, na yale maneno ambayo pengine Mange Kimambi ameyasema yanaweza yakawa ya kweli, kwamba ni kweli walifunga ndoa kitambo, ilikuwa ndoa ya mkeka, na mara baada ya kufunga wamekaa muda wote huo na wamekuja kuachana, na Zuchu amepigwa talaka 3. Ndio maana Diamond Platnumz akaposti hili andiko lake na kuposti hizo videos. So kuna vitu ambavyo vinanifanya niamini ndoa ipo na kuna vitu ambavyo vinanifanya niamini ndoa haipo. Kwa kifupi, mi binafsi kama Middlesimba naamini kwa 50% ndoa huenda tunao bado ipo, na naamini pia kwa 50% ndoa huenda pia haipo. Ngoja nikupe vitu ambavyo vinaweza kukufanya uamini ndoa huenda imevunjika, nayo maneno ya Mange Kimambi yanaweza yakawa ya kweli. Kiashiria cha kwanza, pongezi zote ambazo unaziona zinatoka upande wa mwanaume. Sijui kama unanielewa vizuri. Pongezi zote ambazo unaona hongera Diamond kwa kuvuta jiko, zinatoka upande wa mwanaume. Upande wa mwanamke ambaye inatakiwa awepo mama yake Zuchu, namzungumzia Malkia Khadija Omar Kopa, ambaye alitakiwa kumpongeza mwanaye kwa kuweza kuolewa, hajafanya hivyo up to now. Sijui kama unanielewa vizuri, hajafanya hivyo mpaka sasa. Na according to andiko la Mange Kimambi au kauli ya Mange Kimambi, anadai kwamba Zuchu baada ya kupigwa talaka hizo tatu, Kuna namna kama kachanganyikiwa hivi, so haelewi elewi. Na I mean KHADIJA KOPA, malkia ambaye ni mama yake, ndiye ambaye anakesha pale kumliwaza na vitu vingine kama hivyo. Na ukijaribu kuangalia kweli up to now, KHADIJA Kopa hajaposti chochote kile kuhusiana na kumsifia au kumpa hongera au kumpa kongole mtoto wao ambaye ni Zuchu kwa kuweza kuolewa. So hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinanifanya nihisi huenda ndoa inaweza ikawa tayari imekufa. Kitu kingine sijaona up to now andiko la Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hicho ambacho Diamond Platnumz amekiposti. Na kitu kingine ambacho kinanifanya niamini ndoa huenda tayari imevunjika ni andiko lile la Diamond kwenye ile paragraph ya mwisho. Maybe wengine hamkusoma ile paragraph ya mwisho. Naomba nikusomee. Alisema, anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz kuoa na kuoa. Ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. Kwa hiyo huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. Umeelewa hiyo kauli? Hii kauli inaashiria kabisa kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo ikawaje, huenda ndoa ilivunjika. Kwa hiyo tunasubiri part 2 kutoka kwa Diamond mwenyewe, tujue je, ndoa yake na Diamond Platnumz na mke wake ambaye ni Zuchu bado ipo au tayari imekwisha vunjika. So hiki ni kitu kingine ambacho kinanifanya niamini hii ndoa huenda kuna asilimia zinaonyesha kabisa imekwisha vunjika. Kwa hiyo uwepo wa ndoa hii na kuvunjika kwa ndoa hii kutokuwepo ni 50-50. Kama kweli Zuchu amepewa talaka tatu, inamaanisha wawili hawa hawawezi kuoana tena mpaka pale Zuchu atakapoolewa. Yaani ampate mtu amuoe tena according to dini ya Kiislam. Sasa hapa apate mtu amuoe tena alafu waachane na yule mtu, basi Diamond anaweza akamuoa tena. Kwa kama vipi kama kweli wameachana alafu wakitaka kurudiana, kama ni kweli sasa hapa naliongea, kama wameachana alafu wakitaka kurudiana na Diamond Platnumz huenda amempa kweli hizo talaka tatu, basi mimi nitamshauri Diamond anipe hiyo nafasi mimi, anipe mimi nimuoe Zuchu alafu nimalize nimuache, alafu Diamond amuoe tena. Lakini kama wanakuwa wanamfanyia trick Mungu, Mwenyezi Mungu, right? So inabidi aolewe kwa hiari yake na kwa nia njema kabisa na mtu mwingine, alafu waachane na yule mtu, sio kwa makusudi, kwa vitu ambavyo tunasema kushindwana, alafu ndo Diamond amuoe tena. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaifanya ndoa ya Diamond na Zuchu kuwa kidogo na sintofahamu. That's why nimekuambia pale mwanzo kuna namna hii ndoa huenda inaweza ikawepo kweli up to now hawajaachana, au inaweza isiwepo. Nadhani kama umenisikiliza vizuri, unaweza sasa na wewe ukajitathmini kidogo kwa akili yako. Je, unahisi ndoa ipo au haipo kwa hizo dalili ambazo nimekutajia? Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middle Simba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.